Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini imesema itaangalia uwezekano wa kuwasaidia wanafunzi wa Kitanzania waliokuwa vyuoni nchini Ukraine kuweza kuwasaidia kusoma vyuo vikuu vya ndani pindi watakaporejea nchini. Akizungumza katika kikao maalum cha mazungumzo kati ya kamati maalum ya wazazi wa wanafunzi wanaosoma nchini Ukraine na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema suala hilo linawezekana na litatafutiwa njia sahihi kwa kufuata miongozo.
Tutakuwa tayari kuwezesha hilo swala liangaliwe, na leo ni kuangalia syllabus ya kule, masaa yanayofundishwa, content, kujaribu kumatch na kinachofundishwa kwenye any university hapa nchini na kuona kama anarudi anaingia katika stage gani na kuendelea. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuliwezesha hilo, na taratibu zenyewe zipo tu, hazina wasiwasi. Kwa hiyo akirudi tutafanya, lakini vile vile tujaribu let's hope also kwa mambo yatasettle very quickly kule. Mimi nafurahi sana hilo la alternative na Global, nadhani tutafanya kazi vizuri sana kwa jinsi ambavyo naona mnafanya kazi sasa hivi. We have a lot of work to do together.
Akijibu swali la mmoja wa wazazi, amesema serikali iko tayari kusaidia kwa lolote ili kuwasaidia wanafunzi wa Kitanzania waliopo nchini Ukraine kuwa katika hali ya usalama.
Nazungumza kwa niaba ya serikali kwa ujumla kwamba hiyo willingness ya kupeleka ndege ipo, lakini umeelezea vizuri sana ndugu yetu Molel kwamba serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, cha kwanza imenegotiate wapate visa ya kutosha kukaa kule, namba moja. Namba mbili, alternative transport inaonekana ni cheaper, kwa hakuna sababu ya kwenda kwa gharama kubwa kama unaweza kupata kwa gharama ndogo. Lakini Mheshimiwa Waziri amesema, Rais amesema, Rais wetu amesema serikali itafanya kila linalowezekana kuwasaidia hawa. Sasa sisi tunachoshukuru tena again wazazi na Global kwamba cheap alternative imepatikana na itatumika na tutaendelea kufanya nayo kazi.
Akitoa msisitizo kwa wazazi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, amewashauri wazazi kuwa watulivu ili kuwaepusha watoto kuwa na taharuki.
Tunachoomba, kama mnawasiliana na wanafunzi watoto wenu, tunaomba utulivu. Kwa hiyo niseme serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kushughulikia suala hili muhimu la usalama wa Watanzania, na hii ni pamoja kuwatuliza watoto wetu pale mnapopata fursa ya kuwasiliana nao ili kuwaepusha kuwa na taharuki yoyote. Lakini sambamba na hilo, tunaomba ushirikiano wenu na mawazo yenu na ushauri, maoni, mapendekezo mbalimbali ili tuweze kulishughulikia changamoto hii kwa pamoja.
Akizungumza katika kikao hicho kwa niaba ya wazazi, Dr. Edfons Mfuka ametoa shukrani kwa taasisi ya Global Education Link kwa ushirikiano waliotoa kwa wazazi wa wanafunzi hao.
Tunashukuru sana kwa juhudi zote za wizara, kwa maana ya hapa na huko kote, nchi zote. Komiti tumekuwa pamoja na Abdul bega kwa bega, kwa hiyo tunajua kinachoendelea. Lakini tunamshukuru sana Abdul kwa jinsi yeye pamoja na wafanyakazi walivyo na moyo ambao umekwenda beyond ile terms of reference ya kupeleka watoto nje. Kwa kweli mimi nadhani tumpigie makofi, maana wakati mwingine unapoingia kwenye komiti ukaona juzi jana tulishinda pale kwake Global na baadhi ya wazazi kwenye komiti, tunaendelea na mkutano, lakini at the same time you can communicate na au walio njiani, walio mpakani, anamfanya kazi, ana mtu wake kule pia. Kwa kweli ni juhudi kubwa sana. Ni Mtanzania kwa kweli wa namna yake, kwa hiyo tunamshukuru sana.
Tayari wanafunzi waliofika katika nchi ya Poland wamepokelewa na maafisa wa balozi na kuwekwa katika mazingira mazuri ya usalama na kusisitizwa kwa wale waliopo nchini Ukraine kufuata maelekezo wanayopatiwa na viongozi wa vyuo na serikali.